Sasa kuna siku tulienda Waving Bay nikiwa secondary. Nikashtuka, kulikuwa napeleka shangazi yetu. Kashtuka zamani kabla mambo ya terrorism kulikuwa na pahali Mombasa Airport unaona ndani ndege. Kuna hoteli unakaa, mkahawa, unaangalia kule kwa ndege ndani. So nikapanda hapo juu, nikaa naangalia kule, nikaona pilot anashuka Mwafrika amevaa buzz. Kama buzz za captain. Nikashtuka nasema, ah, Mwafrika pia anaweza kuwa captain.
Captain.
Mi kwangu nimelelewa village, sijui maneno. So nilivyoona vile my stepdad akaniambia, "Yeah, unaweza, kwani unataka?" Mbele za watu vile nikamwambia, "Nataka kuwa pilot, mimi nataka kuwa kama yeye." So nilipomaliza shule immediately nikaona nikaanza kujua mambo ya flying, nikaona ni expensive. Nikasema hii haiwezani, sisi tuko wengi nyumbani, tutasoma vipi sasa hiyo? So nikaanza kufanya accounts kabla ya results hazijatoka. Kufanya computers nini, lakini interest haiko. Nika apply mambo ya daktari, sikupata chance. Qualification nazo lakini kwa sikupata chance. Nilienda KMTC. Basi nikasema siku hiyo my dad akaniita akaniambia, "Mbona wewe unafanya hizi nyingi na wewe ulisema unataka kufanya flying?" Akamwambia ni vile ni expensive, mimi sioni kama itaweza, kuna watoto wengi wa kuwashughulikia, si mimi peke yangu, wengine wengi wako secondary.
Sioni kama
Akaniambia, "We jaribu, Mungu yuko. We nenda." Akanitafutia pesa, nikaanza pole pole. Nikaanza nikang'ang'ana, yeye anang'ang'ana mpaka tukafanya PPL. Kisha ikawa si hakuna pesa. Sasa ile private pilot license nikafanya, hakuna pesa, so nika break, nika sasa nafanya vibiashara.
Wakati uliingia katika kujifunza maneno ya ndege, ulipata ni kitu kigumu tofauti na manake ni dhana kwa watu wengi kwamba ni kitu kigumu zaidi. Ulipataje na kwa mwanamke ilikuwa namna gani?
Mwanzo hiyo flying ni male dominated. Nilipoingia watu walikuwa wanashangaa, huyu mtu wa buibui huyu ataweza kweli? So nikachukuliwa test flight, nikienda juu wakanitest. Mwalimu akirudi chini akasema, "Ah, huyu anaweza." Maanake alikuwa anajituma ndio mwanzo, lakini alikuwa anajituma. Yeah, so akasema huyu anaweza, ndio nikaanza. So tukaanza na Coast Aviation. Ikafungwa kampuni Mombasa, tukaja Nairobi tukasoma Kenya School of Flying. Kasa tuna break, nikaanza kazi Kijipwa Aviation for 4 years kwa sababu nipate tu masaa pale Kijipwa ndio niweze kufanya exams za commercial na nini. Nilikuwa sina pesa kujilipia masaa yote. Maanake flying watu wanafanya na 2 years, mimi nilifanya na 5 years. So nikaa nang'ang'ana na biashara na nikajisukuma na Mungu akanisaidia. Na pia sasa ikabidi sasa parents hawezi tena kunisukuma. So nikang'ang'ana, ikafika pahali nikamaliza commercial pilot license. Maanake naeka masaa Kijipwa, kisha nachukua ile masaa kidogo ya training huku kama 30 hours nafanywa training, nafanya exams. Then na ile masaa niko nayo already nishafika 200. Ikafika multi IIR nikakwama kabisa sasa. Sasa ndio nikapata msamaria mwema Captain Reriani mwenye Kenya School of Flying. Akaniambia, "Hapana, sasa wewe endelea, utasoma mpaka umalize, ukipata kazi utanilipa." So Captain Reriani akaniruhusu nikasoma mpaka nikamaliza. Kumaliza alhamdulillah. Immediately nimemaliza after one week nikapata kazi. Manake nilifanya exam na Captain Omar Wilton. Then kumbe yeye ndio chief pilot wa Mombasa Air. So Mombasa Air alipotaka pilot, mi nika apply. So nikapata kazi kutoka 2006 mpaka 2012 continuance hapo Mombasa Air. Nikiwa co-pilot kisha nikakuwa captain, kisha sasa nikaanza kuingia kwa siasa.